Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana ndani ya News Updates, na leo tunaangazia hapa nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema haki, demokrasia, sheria na utawala bora utadumishwa kwa watu wote wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2024. Rais Samia amesema hayo leo katika sherehe za mwaka mpya mwaka 2024 Diplomatic Sherry Party kwa mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa zilizofanyika Ikulu. Aidha, Rais Samia amesema ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki, kikosi kazi huru cha kupitia na kushauri mageuzi muhimu katika mfumo wa siasa kiliundwa ambapo kiliwasilisha ripoti yake mwaka 2023. Rais Samia pia amesema mapendekezo mengi ya kikosi kazi yalipokelewa na serikali na wadau wote, yaliruhusu kuongeza uwazi katika michakato ya uchaguzi ikiwa ni pamoja na uteuzi wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Vilevile, Rais Samia amesema masuala machache hayakupokelewa moja kwa moja ambayo yalikuwa kinyume na katiba, hivyo yanaweza kuchukuliwa wakati wa mchakato wa marekebisho ya katiba. Rais Samia amesema serikali itaendeleza ushirikiano na balozi hizo kwa mujibu wa katiba, tunu za kitaifa, usawa, umoja na mshikamano wa kitaifa, huku akiwataka mabalozi hao kuto kuingilia uchaguzi na kuzingatia mila, kanuni na maadili ya kidiplomasia. Kwa upande mwingine, Rais Samia amesema Tanzania inasikitishwa na vita vinavyoendelea Palestina na kusababisha mauaji ya watoto na raia wasio na hatia, na inaunga mkono usuluhishi kati ya Palestina na Israel kwa kutoa wito wa kusitishwa mapigano na kupatiwa misaada ya kibinadamu. Huu ndio mwisho wa News Update kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutufuatilia kwa mtiririko wa updates kama hizi hapa hapa VOT Media. Ni pale YouTube channel yetu at VOT Media, lakini pamoja na Instagram VOT Media. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.